Watu wasiojulikana wamevamia makaburi ya Kora manispaa ya Morogoro na kuvunja makaburi zaidi ya 80 na kuiba vifaa mbalimbali vilivyotumika kujengea. Hili sio tukio la kwanza watu hao kufanya hivyo, bali na muda mrefu. Pia wananchi kuiomba serikali kuchukua hatua zaidi dhidi yao.
Sasa kimejitokeza kitu kama hiki cha wizi ambao hii nani mikanda ambazo hizi skips. Mwanzo walikuwa wanaiba misalaba, naona sasa washaimaliza. Hiyo tumeamua inapofika jioni hakuna mtu kuondoka huko. Kwa hiyo swala kama hilo tumejiamua, hamna anotulipa, hamna anofanya nini. Kweli tumekurupusana nao na kweli saizi wamefika wenyewe askari wamevichukua hivyo vifaa ambavyo tumewakuta navyo hapa. Zoezi lilokuwepo napoongea mimi katika wanokuja huko, hata mimi mwenyewe namzaa hao vijana. Mimi mwenyewe namzaa kwa sababu wanaanzia kwenye 2000 2000 wanavyoonekana katika siku tuliwakimbiza na kuacha vitu vyao.
Mwanzo walikuwa wanaiba misalaba ya chuma, ila kwa sasa hivi wanaiba chuma za makaburi. Kila siku tunavyowafukuza wanakuwa wengi, hatuwezi kuwakamata, wanakimbia. Na watu wanaokuja kuiba huku ni watoto, lengo lao wanaiba vichuma tu, waharibu mazingira ya makaburi na kubomoa. Kwa serikali tunaomba itusaidie.
Pia Ndimile Kilatu kutoka ofisi ya mkurugenzi ya manispaa Morogoro amesema tayari operesheni maalum imeanza nyakati za usiku ili kuwatia mbaroni wote wanaofanya vitendo hivyo.
Tulipokea taarifa za wizi wa baadhi ya miundombinu ya makaburi, hasa hasa zile aluminium zile zinazoshika tiles. Tulifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya assessment au kuangalia ukubwa wa tatizo. Tulikuta makaburi kwa 85 yalikuwa yameshaibiwa hizo aluminium. Kazi tuliyoanza kuifanya ni kwa kushirikiana na mtaa kufanya operation usiku, ambapo kuna vijana wa makaburini pale wanaofanya kazi makaburini na sungusungu. Tulibaini kukamata vifaa ambapo wale watuhumiwa walikimbia, lakini tukakamata zile aluminium. Bado tunaendelea kufanya hizo jitihada za kutafuta. Tukaendelea kutafuta kwa wale wanaonunua vyuma chakavu, lakini hatujaweza kuzibaini mpaka sasa hivi. Wito wangu kwa jamii ni kwamba inatakiwa itambue kwamba makaburi ni nyumba za jumuiya kama zilivyo nyumba zingine za jumuiya. Kila kaya inaihusu na kila mtaa na kila raia anahusika na makaburi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyalinda makaburi yale kwa nguvu zetu zote. Endapo utahisi au utaona au utasikia kwamba kuna mtu fulani anafanya uharibifu kule, ni vizuri ukatutaarifu, ambapo tutachukua hatua za kisheria. Pia wanaojihusisha na vyuma chakavu, hakikisheni hamnunui vitu ambavyo hamna uhakika na vilikotoka, kwa sababu tunafanya operation hiyo pia. Tukikuta umenunua hivyo vitu, nadhani utatupeleka kwa yule aliyekuletea.